Polisi mkoa wa Manyara limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili na misokoto 1220 ya bangi. Watuhumiwa hao ni Beatrice Abel, huyu ni mkazi wa Ngaramtoni Arusha. Huyu alikamatwa akiwa na misokoto 630 ya bangi, pamoja na Glory Samuel, huyu ni mkazi wa Usa River Arusha, alikamatwa akiwa na misokoto 597 ya bangi. Ni kwamba tukio hili lilitokea mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2022 majira ya saa 11 za jioni katika kijiji cha Mswakini kilichopo wilaya ya Babati mkoa wa Manyara. Watuhumiwa hawa walikuwa ni abiria ambapo walikuwa wamepanda gari basi lenye namba ya usajili T 936 mali ya kampuni ya KSK Luxury. Gari hili linafanya safari kutokea Tanga kuelekea Singida kupitia Babati. Kwamba watuhumiwa hawa walikutwa na madawa haya ya kulevya aina ya bangi kinyume cha sheria. Na niseme kwamba tuliendelea vile vile na operesheni wiki hii katika wilaya ya Kiteto na tulifanikiwa kukamata bunda 200 za mirungi ambazo zilikuwa zikisafirishwa kwa usafiri wa pikipiki na tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili. Kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba wachane na biashara haramu ya dawa za kulevya ikiwemo bangi na mirungi, kwani tunahakikisha kwamba tumeshajipanga vizuri. Mkoa wa Manyara hautakuwa ni lango la kupitisha madawa ya kulevya kuelekea katika mikoa mingine, aidha kuingiza katika mkoa wa Manyara. Tumeshajipanga kwa kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba mkoa wa Manyara unabaki kuwa salama. Na tunatambua kwamba madawa haya ya kulevya yamekuwa ni hatari na tumeshajipanga kimkakati, kwa sababu madawa haya yanaathiri vijana ambao ni kichocheo cha kufanya uhalifu mwingine kama unyang'anyi kutumia silaha na uhalifu mwingine. Ndio maana lazima tuingie na mapambano ya kivita kujua kwamba madawa haya ya kulevya hayatakubaliki katika mkoa wa Manyara.